Naam, ni taratibu hizo za kufuatilia kwa kina uhamisho wa wachezaji katika mchezo wa mpira wa miguu duniani, na kwa sasa kile ambacho kwa hakika na kita ndani zaidi ni uhamisho wake Sadio Mane mwenye umri wa miaka 31 akitokea Bayern Munchen kuelekea katika taifa la Saudi Arabia. Maanake amekuwa akichezea Bayern Munchen ingawaje hajadumu kwa muda mrefu tangu mwaka 2022 akitokea Liverpool. Wakati huo amewachezea mechi takriban 38 akifunga magoli 12. Amekuwa na msukosuko kiasi cha haja. Kumbuka amekwaruzana na Leroy Sane wakati fulani, duru za kuaminika isema kwamba alimkung'uta Dafrao baada ya kupoteza wao wenyewe kwa magoli 3-0 dhidi ya Manchester City. Ilikuwa ni mechi ya UEFA Champions League. Wakati huo pia amekuwa nje kutokana na jeraha la goti ambalo alilazimika kufanyiwa upasuaji, kitu ambacho pia vilevile ilimweka nje ya uwanja na kumnyima nafasi ya kwenda kupigania taifa lake kwa maana Senegal, the Lions of Teranga, katika dimba la dunia. Nazungumzia wakati huo ambapo Senegal ilicheza dhidi ya timu shindani kule Qatar. Lakini kubwa zaidi ni kwake yeye mwenyewe kushindwa kutakata na kutokuwa na mahusiano mazuri labda pengine na kocha ambaye alijiunga na timu hiyo kwa maana yake Thomas Tuchel. Wengi wameshangazwa na hatua hiyo yake yeye kuondoka kwenda kule Uarabuni. Mmojawapo wa walioshangazwa zaidi na hatua hii ni pamoja na mwalimu Jurgen Klopp mwenyewe anasema hakutarajia ama hakutegemea itokee mapema hivi, ikizingatiwa kwamba Mane ni mojawapo wachezaji ambao kwa hakika level yao ama viwango vyake vinahitajika katika bara Ulaya. Kama sio Ujerumani basi iwe ni England, kama sio England basi iwe ni Ufaransa ama iwe ni Italia. Kwa hiyo alitarajia labda pengine angezunguka kule, lakini kutokana na nguvu za hela za Mwarabu anajiunga na Al Nassr kwa kima cha pauni milioni 34. Kumbuka alitokea Liverpool akijiunga na Munchen Bayern kwa kima cha pauni milioni 35. Kwa hiyo ni tofauti ya milioni 1 tu, na ni jambo ambalo yeye mwenyewe ameonekana kufurahia, maanake kwa namna jinsi hali ilivyokuwa ikiendelea aliona hakuna haja, wacha nijiunge na miamba wengine. Kwa hiyo atacheza klabu moja na gwiji kwa maana Cristiano Ronaldo katika taratibu za kuendeleza ubabe wake. Na mbali na Cristiano Ronaldo, wapo wachezaji wengi ambao wamehamia katika taifa la Saudi Arabia kutokana na pesa za mafuta. Namzungumzia kiungo mtibuaji N'Golo Kanté, zamani akipigia Chelsea na kabla ya Chelsea alikuwepo kwa maana Leicester City, na ameipigania timu ya taifa ya Ufaransa wakibeba ubingwa mwaka 2019 kule Urusi. Mwingine ni Bobby Firmino, amebeba ubingwa akiwa na ubingwa wa Champions League, ubingwa wa ligi kuu taifa nchini England, taji la FA akiwa na Sadio Mane, wakina Virgil van Dijk, wakina Alisson Becker kwa faida Liverpool. Ni kikosi ambacho kilikuwa kimekwiva kweli kweli na kupata mafanikio makubwa. Nakumbuka wakati wanabeba ubingwa wa ligi kuu ilikuwa ni baada ya wao wenyewe wakina Lampard, wakina nani hawa Gerrard kuipigania timu yao kutafuta kubeba ubingwa baada ya kukawia Jangwani kwa takriban miaka 30, na ni jambo ambalo lilifanya kitu cha maana, maanake ilikuwa ni project ya Jurgen Klopp. Yuko kule pia vile vile Saidou Koulibaly akitokea Chelsea. Kumbuka alinunuliwa kwa donge nzuri tu akitokea kule Roma, lakini alipoingia Stamford Bridge akakosa kuconnect, mambo akawa hayakwendi. Kwa hiyo naye pia amesafiri kuelekea kule. Wakina Karim Benzema kutoka Real Madrid, hela masenti ambazo wameahidiwa kusema la kweli ni ndefu. Kwa hiyo Sadio Mane ana kila sababu ya kutakata, maanake uwepo wa Cristiano Ronaldo dalili tosha kwamba bado atazidi kutakata, na hata labda akitoka kule akiwa bado na pumzi ya kutosha, umri miaka 31 tu, anaweza kufanya makuu. EPL alitoka akiwa ameifungia Liverpool dakika za mwisho mwisho takriban magoli 20, na mwaka 2000 nadhani ilikuwa ni 19 akiwa ni bingwa akibeba taji la Golden Boot wakati huo kutokana na chati ya ufungaji. Unaona, wakati huo nakumbuka Mo Salah alikuwa anawaka mfano wa kala moto, kina Harry Kane wanawaka mfano wa kala moto, Lakini zaidi ya yote alitakata kadiri uwezo wake, na baada ya kutoka Southampton alikuja na kuzidi kuwaka ama kuongeza chachu kwa faida ya Liverpool na hata ligi yenyewe. Kule kwa amefanya mengi, na labda pesa za Mwarabu sasa zitamwezesha kufanya mengi zaidi, manake amejenga hospitali, anajenga shule, analipia wanafunzi karo, ada mbalimbali, mahitaji kule vijijini na hata kusambaza umeme. Kwa hiyo ni maendeleo kiasi cha haja kutokana na nguvu ya mpira wa miguu, lakini pia ni moyo wa kutoa kwa faida ya wenzake. Kwa hiyo amekwenda Uarabuni kupata angalau harufu ya pesa za mafuta Mwarabu, na ligi yenyewe inazungumzwa sana, ligi ya Saudi Arabia wanatoa senti kweli kweli. Amezungumza ama ametoa neno ama kauli kwa maana ya Pep Guardiola kwamba they are serious katika kuwekeza katika mchezo wa mpira wa miguu na mpira ni pesa, lakini hatujui sustainability, iwapo wataweza kustahimili ama kuiendeleza kwa muda mrefu kwa ajili ya kuipa sura kamili. Manake kuweka Cristiano Ronaldo kule sio jambo la kitoto, Karim Benzema, wachezaji wenye kupigiwa mfano, ingawaji wapo ambao walikwenda Uarabuni wakati fulani, namzungumzia wakina Iniesta, namzungumzia Xavi wamekuwepo kule Qatar. Iniesta ameenda kule China, Kaka walikwenda kule China, lakini ligi ya Uchina kidogo bado haikuwa na mvuto wa kupigiwa mfano. Lakini yote tisa kumi ni kwamba kujipanga, na Mwarabu siku zote anapoamua huwa anafanikisha. Walitafuta kuwa wenyeji wa dimba la dunia kule Qatar, wakapata nafasi hiyo, na pia vile vile Saudi Arabia imeanza kuonyesha kwamba wao pia wanaweza kuwekeza katika mchezo wa mpira wa miguu, mbali na kununua wachezaji kwenda katika vilabu hivi na kuwalipa hela ndefu, inamaanisha kwamba wao pia vile vile wamenunua ama wamepata asilimia fulani ya kuwa wawekezaji ama wamiliki wa vilabu mbalimbali. Tazama Manchester City, baada ya muda wamebeba taji la UEFA Champions League, wamebeba ubingwa wa taji la ligi kuu nchini England na mataji mengine. Angalia kule Paris Saint-Germain na kadhalika, na hata kidogo anajaribu kumvuta Kylian Mbappe ambaye bado amekataa, na kwa sasa naona tayari amekunja takriban bilioni 9 kutoka Paris Saint-Germain, manake amekataa kurefusha mkataba. Kwa hiyo kila la heri kwa Sadio Mane, tunamtakia mema pamoja na wenzake ambao wako kule na hata wengine wazidi kujitokeza kwa ajili ya kuitendea haki mchezo wa mpira wa miguu. Tunataka kuona mpira ikiwa ni fursa ya kipekee kwa wengi kupata ajira na hata kujiendeleza maishani, kuboresha kule ambako tunakotoka. Hii ni Bonga Boli Sports, una kila sababu ya kila wakati kuweka miadi nasi, manake sisi ndisi katika masala ya michezo na utangazaji.